Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Naam, wengi wetu tulikuwa tukifahamu ya kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amekamatwa na jeshi la polisi siku ya jana. Hii ni taarifa ambayo ilizagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa sasa tayari John Heche ameachiwa na yupo uraiani. Heche ameweza kuandika maneno mazito, ujumbe mzito kuelekea kwa polisi, lakini pia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waweza kufahamu nini hasa ambacho kilitokea. Utakwenda kufahamu Heche ameandika nini. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Heche kaandika hivi na nukuu: usiku huu mimi na wasaidizi wangu tumeachiwa na polisi baada ya kututeka na kushikilia kinyume na utaratibu muda mrefu. Hakuna kiwango cha udhalilishaji, vitisho wala mauaji kinachoweza kuzuia kiu yetu ya kutafuta mabadiliko. Tutaipigania demokrasia kwa gharama yoyote. Nitaeleza kilichotokea leo katika hatua za baadaye. Asanteni wa Tanzania. Mwisho kunukuu. Huo ni ujumbe mzito ambao ameuandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa siku ya jana, na amesema kwamba wao wataendeleza moto wao kama kawaida, kwa maana hawatolala. Kila kitu kitaendelea kama ambavyo walipanga, hakuna kupoa wala kuboa. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea. Ni kama Chadema na wenyewe wamepamba moto kwa ajili ya kuhakikisha lile jambo lao la no reforms no election linafanikiwa, lakini kitaratibu kabisa wameshaweza kuzuiwa na mikutano yao hiyo ya no reforms no election haitakiwi. Je, mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.